Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema na kutukutanisha wote mchana huu hapa. Lakini la pili, niwapongeze sana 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 makundi yote ambao tumekusanyika hapa. Taarifa kama alivyosema Movich ilikuwa ni ya ghafla, lakini muitikio wenu unaonyesha kwamba tuko pamoja. Ingekuwa tuko pamoja, maana yake sababu zingekuwa nyingi za watu kujivunja, lakini tuko pamoja na mnaonyesha haya ambayo sisi leo hii tunayasema ni mafanikio kwa mwaka mmoja. Sababu kubwa au nguzo yake ni nyie. Bila nyie sisi peke yetu singeweza kulifanikisha ambalo tunalizungumza leo hii. Jambo la tatu, kwa upande wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwaka ambao tumeumaliza kazini. Kama mnavyofahamu, Yanga ni taasisi kubwa, taasisi ambayo kwa miaka imetuzidi wote hapa. Hata mngeniambia mimi niunganishe umri wangu na Priva tusingeifikia bado Yanga. Tungeongeza pia na Luata ni bado. Yanga ina miaka 88, maana yake ni kama ni club sasa ishafika kwenye uzee sasa. Club kubwa kweli kweli. Club kubwa kama hii ikifikia hatua ya kuwaamini watendaji vijana kama sisi katika umri ambao tuko nao, maana yake sisi tuna kila sababu ya kumpongeza sana rais wetu Engineer Hersi Said, kumpongeza makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Maamuzi waliyofanya sio tu wapinzani, hata pengine Yanga wenyewe walikuwa hawaamini kwamba kwa ukubwa wa klabu yetu hawa vijana wanaweza wakadeliver tunachokitaka, lakini uthubutu wao kutuamini wakatupa nafasi, na leo hii kila mtu ameona mwelekeo ambao klabu yetu inaelekea hasa kwenye upande wa habari. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza wenzangu, na hawa ni baadhi ambao tuko nao kwenye idara. Hawa tunashirikiana mwaka mmoja, lakini kama idara tuko wengi. Sasa hivi idara ya habari ya klabu ya Yanga ina watu takriban 11. Ndio klabu pekee sio Tanzania, East and Central Africa ambayo imeajiri watu wengi kwenye idara ya habari. Hakuna, wako wengi, na kwa sababu wanachukua watu wa mchongo, hata kuwatambulisha wanashindwa. Inapita kimya kimya. Tukawajaribu kwenye kazi, wakifaa tunawatambulisha, lakini sisi kutoka day one tunatambulishana watu wakiongezeka. Na leo hii nafikiri tumemuongeza kijana ambaye tunamaliza swala zake la taratibu za kikazi, tutamtambulisha pia kijana mwingine anakuwa wa 12. Huyu unamuona kijana huyu anaitwa William Hezron, tumemtoa East Africa huyu. Sisi pale kwenye idara yetu huyu ndio skudu wetu. Mwili wake hivi na machali yake ni skudu wetu wa idara. Kwa maana yake ni kwamba uongozi umetuamini, umeona kazi inayofanyika na wanatusupport kwenye kuongeza watu, kuhakikisha maudhui mazuri yanatengenezwa na wanachama wanaburudika wakifuatilia klabu yao. Jambo lingine ni wapongeze sasa nyie kwa surprise hii ambayo mmeiandaa, na niwaambie kweli kabisa, wakati naingia kwenye hii nafasi, moja katika changamoto ambayo niliambiwa niko nayo mezani ni kuhakikisha naiunganisha Yanga inakuwa pamoja kwenye upande wa wanachama. Kauli hii kwenye kusemwa ni rahisi, lakini kwenye utendaji kauli hii ni ngumu kweli kweli. Na sasa hivi mwamko wa makundi umekuwa mkubwa, nyie ni mashahidi. Kuna kundi sasa likajitengeneza sasa hivi, kwa mfano Yanga on Fire likaendaenda, baada ya miezi minne ikaungwa pale Yanga on Fire Chipolopolo, wakatokea pale wakaenda unbeaten nao wakajianzisha kidogo, wakapata nguvu, wakaenda. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko.